Mbunge mmoja amezungumza, anasema kuna mjumbe wa NEC alikuwa anasema huko mtaani kwamba si kwenye mkutano fulani kwamba ni kwa nini watu wampinge Tundu Lissu. Naomba niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mimi Tundu Lissu mke wake ni Mkuria anaitwa Ruby, ameoa Nyalero pale ni nyumbani. Kwa ni shemeji yangu. Katika jambo hili mimi nikataka niseme msimamo wangu ni kwamba Tundu Lissu ana maumivu, alipata matatizo, watu wote walimpa pole na sio lazima umwambie hadharani. Lakini sasa baada ya kupata madhara hayo amegeuza machungu yake yawe machungu ya Watanzania. Hatuwezi kukubali. Machungu ya mtu mmoja hayawezi kugeuzwa machungu ya taifa. Kazi Savimbi sio lazima awe na mandevu, unaweza ukawa Savimbi kwa matendo yako. Mambo yanayofanyika duniani, huyu ni Mtanzania, angerudi hapa Tanzania aeleze machungu yake, maumivu yake, tumsikilize, tumsaidie kulia. Ameamua kwenda ughaibuni, anamtukana rais wa nchi, anasema rais wetu ambaye ni daktari, ni msomi wa hesabu kama mimi wa hesabu na kemia, eti Rais Magufuli hawezi kutunga sentensi moja ya Kiingereza. Sio kweli. This is very unfair. Hizo haki mnazozungumza, si mnatoa haki inatoka wapi? Hawatuwezi kuwa na haki ya kusema muonee wenyewe huruma, lakini haki kutukana wenzenu, kuwadhalilisha watu wazima na familia zao, hilo halikubaliki na haliwezi kuungwa mkono. Ni very unfair, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo lingine, katika maelezo anasema anapaka matope taifa ili serikali ianguke. Amesema wakati anahojiwa Elliott International Study of Africa, nimemsikiliza, anasema yeye anapaka matope taifa ili akirudi hapa asikilizwe, apate uongozi na serikali ianguke. Huyu atakuwa ni muhaini, anataka kuiangusha serikali, anapeleka matope Tanzania. Misaada ambayo inakuja hapa, Watanzania wa Singida, watu wa Mara, Wagogo, makabila yote, wanawake, wazee na vijana wananufaika. Leo mnazungumza habari ya maji hapa.
Mwenyekiti, taarifa.
Hatuwezi kukubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo ambayo ni mambo hatuwezi kukubali yakafanyika.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema kama kuna mtu ameonewa, kama kuna mtu ameonewa katika taifa, tutasimama upande wake, tutamtetea.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Lakini mtu ambaye anageuza mambo yake binafsi, mtu ambaye anatetea tumbo lake, alafu tugeuze kama taifa tuzungumze, haiwezekani.
Taarifa mwenyekiti, ni haki yangu.
Kwa mambo ambayo Tundu Lissu anafanya, Watanzania wasimame
Mwenyekiti, taarifa ni haki yangu.
Msigwa, kaa chini.
tuhesabiane. Wazalendo ni wapi? Wanafiki ni wapi? Wasaliti ni wapi? Tanzania ni wakwetu. Una jambo lako, rudi Tanzania, tukae pamoja, tujadiliane, tupange mipango yetu. Uongozi wa nchi hii utatolewa na Watanzania. Uongozi wa nchi hii hautakabidhiwa Ulaya. Tutakupa sisi Watanzania kwa muda tutakaotaka.
Asante Mheshimiwa Anthony Mavunde.